Ato, ato. आगे आउँदा रे, no बीच में हूँ रूपा। Mummy to.
Turkana ne. Ilosi Turkana Kenya. Yo.
17.
20, 21.
Mlango, mstari wa 20 na mstari wa 21.
A little faith.
Imani ndogo.
Like a seed of mustard seed.
Kama mbegu ya haradali.
And a prayer.
Na maombi.
That is enough to move a mountain.
Inatosha kusongesha mlima.
So in order to get your prayer answered,
Ili upate maombi yako kujibiwa,
you and I should have a little faith like a mustard seed.
Wewe na mimi ni sharti tuwe na imani ndogo.
So, brothers and sisters,
Kwa hivyo, ndugu na dada,
Jesus himself said, that faith of prayer can move mountains.
Yesu mwenyewe akasema, Kama imani inaweza kusongesha milima.
So, I want to urge and encourage
kwa hivyo, nataka niwatie moyo na niwashawishi
you to pray more,
ili tuweze kuomba zaidi.
Prayer is a great privilege
Maombi ni tunuku kubwa Ambayo Mungu anatupea.
that God has given to us. You can seek forgiveness.
Unaweza kutafuta msamaha.
You can ask whatever is, if there is any confusion, you can ask God.
Wakati ambapo kuna kuchanganyikiwa mahali, unaweza kumuuliza Mungu.
If you have a need of physical needs, spiritual needs, you can pray to God.
Kama una mahitaji ya kiroho ama mahitaji ya kiasili, unamuuliza Mungu.
Anything
Chochote kile
that is open to us by Jesus.
Malango yamefunguliwa na Yesu.
That is the great privilege we have.
Na kuna tunuku kubwa.
And prayer can move mountain.
Na maombi yanaweza kusongesha milima.
And a prayer of faith is very powerful.
Na maombi ya imani yana nguvu, yanaathiri.
We pray here.
Tunaomba hapa.
Action can take in Nagaland or any part of the world.
Utaona ya kwamba kuna miujiza itatendeka Nagaland ama mahala kwingine duniani.
I am here.
Niko hapa.
I pray for my family at home.
Ninaombea familia yangu nyumbani.
You all are here.
Nyinyi wote tuko hapa.
You can pray for anyone.
Unaweza kumwombea mtu yoyote yule.
And God will answer the prayer.
Na Mungu atajibu maombi.
God is answering prayer.
Mungu anayajibu maombi.
I used to pray a lot.
Nilikuwa ninaomba sana.
And today I want to stress on praying in tears.
Na leo hii nataka kutilia mkazo kuomba kwa machozi.
Most of the speakers, they raised and they shared about prayer.
Wahubiri ambao wamenitangulia wameshiriki kuhusu maombi.
In Psalms 126, 5 and 6.
Katika